Bwana, tumetoka kutazama mchezo wa Simba dhidi ya TMA hapa KMC Complex. Mara baada ya mchezo huu kutamatika, Simba Sports Club wameibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya TMA. Wanajeshi hao bwana. Ubaya ubwela bwana mwenyekiti, unafanyika sehemu yoyote, iwe kwa wanajeshi, iwe kwa wananchi, yani sehemu yoyote ile.
Ndio.
Pengine huu ubaya ubwela kwa kuwa umeupokeaje?
Hii ndio slogan yetu sisi. Hii slogan yetu, yani ubaya ubwela, sio kwenye uwanjani. Kwenye kila kitu, hata kwenye utawala, kwenye benchi la ufunzi, mpaka kwa wanachama. Sijui umeelewa, hata sisi wenyewe ndio maana unatuona tumenenepa. Tunanenepa sababu ya ubaya ubwela.
Ubwela huu ambao tarehe 8 mliukimbia kuufanya pale Benjamin Mkapa.
Bana, ngoja nikwambie, mimi kwanza nikueleze, mimi naitwa Fortunatus, mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Temeke. Unapozungumzia Benjamin Mkapa iko Temeke. Mimi ndo mwenyekiti wa wana Simba wote. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo unavyosema kwamba sisi tulikimbia, sisi hatukukimbia bro. Na mimi nilikuwepo mwanzo mwisho. Yaani sasa hivi huu mwezi wa Ramadhani, mimi naweza nikakwambia kuna kitu ambacho watu wanasema aljununu fununu. Unajua maana yake? Yaani aljununu fununu, kila mwendawazimu ana wendawazimu wake. Sasa walichokifanya Yanga ule ndio wendawazimu wao. Sijui umeelewa, sisi tumefuata sheria, wao wamefanya uendazimu wao, sisi tumekamata sheria. Sisi tumeandika barua hii moja tu kwamba hatuchezi. Wao wana barua ngapi mpaka sasa hivi? Mpaka basi wamelipeleka Bunju. Sisi barua yetu hii moja.
Walikuwa wanawatafuta bwana.
Nasemaje? Sisi barua yetu hii moja. Wao wameandika, wamekaa kikao, wamesema hatuchezi, wamesema hatuji, wameandika sijui tunani, mpaka timu wamepeleka Bunju saa 6. Timu mechi inachezwa saa 6. Sasa ndio hiyo nakwambia maana aljununu fununu. Kila mwendawazimu anaenda azimu wake. Kwa hiyo wale Yanga wanaenda azimu wao. Kwa hiyo wendawazimu wao ndio ile vurugu. Lakini sisi tunataka kuonyesha kwamba mpira unachezeshwa kwa kanuni, sheria na utaratibu. Na ndio maana serikali TFF imejitahidi kuleta chani hapa. Na hii ligi yetu ni ya 4. Maana yake nini? Lazima ifuate kanuni, sheria na utaratibu. Sio ufuate uendawazimu kama ule. Mimi nilikuwepo siku ile. Mimi nilifikiri labda viongozi labda wa Yanga watakuja waambie bwana waruhusini Simba akacheze mpira. He? Ndio kwanza analeta nani? Costa zinakuwa na nani mabausa, tena sio mabausa, vibaka.
Lakini watu walikuwa wanajiuliza kwa nini msifanye maandalizi ya muda mrefu, mng'ang'anie maandalizi ya muda mfupi.
Sasa nikwambie sasa siku ile sasa kitokea kichekesho, alishuka mtu mmoja, yeye akakata. Kukata kumbe kakata mwenzake wa Yanga. Anambia sio hao, sisi tuko kwa ajili ya huku, timu hii isiingie. Sasa hizo ndio alikata kakata mbili, mtu chali eh.
Alikata nini?
Sasa ndio hiyo aljununu fununu sasa hiyo. Yaani muondoke nalo. Sijui umeelewa? Yaani pale ulikuwa uenda azimu tu unafanyika pale. Lakini sasa sisi tume standing katika sheria, utaratibu, kanuni. Ndio maana barua moja, wao wana barua karibia 100 wanaandika tu. Na sisi unajua tunakwenda kwa short term na long term. Sijui umeelewa? Hatufanyi kitu, sisi tumeshaweka program ya mwaka mzima mpaka tunachukua ubingwa. Tutacheza lini? Tutasema hapa ndo kuna gap, tutaambia njoni tucheze. Sababu tunakwenda na kanuni shehe, sheria, utaratibu.
Kwa hiyo hapa katikati kitapigwa, mkiona kuna gap mnawaita.
Sisi tayari tushaweka programu yetu, huwezi kuvunja. Umeelewa? Na iko kwenye kanuni, kwenye utaratibu. Hata FIFA leo, hata CAF akija akamwambia bwana Simba programu yenu mpaka mchukue ubingwa iko wapi? Hii hapa tunaonyesha. Sijui umeelewa? Ile ishakuwa pending. Sasa tutakatafutia kagepo pale cha kuwaweka, tunaenda tunatandikana pale, alafu tutatafutana. Ndio tutajua siku hiyo.
Safari hii mtapeleka timu.
Nakwambiaje? Ndio tutajua siku hiyo ubaya ubwela manake nini.
Wenyewe wanakuambia hakuna mechi yoyote ya dabi wanayojua zaidi ya tarehe 8, imeshaisha.
Nasema hivi, wao wanasema hivyo. Sijui umeelewa? Wao wanasema hivyo. Sasa wewe ngoja mimi nikwambie. Haya, kule sisi tumegoma kwenda. Wewe saa 6 umepeleka basi kule. Sijui umeelewa? Huo si ndo aljununu fununu? Ndio hiyo wendazimu na wendazimu wake. Kwa hiyo ndio uchizi wao ule.
Wanasema walikuwa wanamtafuta mai wao bwana.
Sasa hiyo mai wao kusema hivyo, wala kosea wanaosema hivyo. Unajua tengeneza slogan alafu ikusaidie. Maana kusema nani mimi yule nani mzee kama mimi rafiki yangu. Sijui umeelewa? Ina maana mzee kama naye mai. Nakuuliza wewe, mimi mai wakati ule mtoto tumemchambisha wenyewe.
Sasa ndio mnajuana nyinyi wenyewe kwa watani kwa watani.
Nakwambia ndio utani wenyewe ndo atutania hata baba zake, si mtoto tumemchambisha wenyewe atutania mai. Hana adabu. Mimi ndo kila siku nasema hana adabu. Adabu hana. Mimi yule rafiki yangu yule mtoto kinakuwa tunakilea wenyewe, anatuita sisi mai. Shauri ya hela Ndio mlivyo huko.
Mzee Kamwe ni baba wa Ally Kamwe. Tokea hili sakata litokee hili la tarehe 8, ushawahi kukutana naye mwanae?
Sasa naye si Simba naye.
Ah, mtoto anakaa mjini, mtoto yuko mjini, mjini akai kwa wazee siku hizi anakaa mjini na watu wenye hela bwana. Temeke kashama tena. Unajua na nyinyi vijana tena mkisha nani basi mnakaa mjini, mkija huko basi suruali mmetoboa toboa, suruali yenyewe mkanda haikai, basi ndio hivyo.
Tena Temeke tena kumbe kwa shamba.
Ndio kizazi chenyewe hichi generation ndio mlivyoamua. Lakini sisi tunataka kama Simba Sports Club tuonyeshe mpira maana yake nini. Mpira umevamiwa. Mpira sasa hivi wameingia watu sio wa mpira. Mimi nataka kueleza kitu kimoja. Wewe siku ile simefanyika fujo. TFF wamesema kila timu iwe na steward. Walifanya nini? Steward na steward wanapigana. Lakini ukitizama wale steward wameenda kozi siku mbili. Huyo mwali wenyewe wa Kimakonde akae siku mbili ndani. Siku mbili wanaitwa nani steward?
Sio wale muda mrefu wale.
Wa muda mrefu wapi? Steward wa siku mbili, unanielewa? Siku mbili. Sasa siku mbili wewe unaweza hata huyo mgambo anaenda ndani siku mbili.
Na maana nataka uniambie wa kukodi wale.
Sasa ile wale wote hawajui inachotakiwa, sababu chani inakuja, tuwete watu professional, hata mpira usemee watu professional, huu waandishi wa habari muwe watu professional, sio kama mnafanya hili jalala. Sijui umeelewa? Ndio maana sasa hivi kila mtu anaongea, mpaka wale kina Mwijaku naye anaongelea mpira, Mwijaku naye anaongelea mpira. Kacheza wapi mpira yule?
Bwana basi sawa, tunawaambia nini sasa wana Simba kutokana na kile kilichotokea leo mnashinda, tunawaambia nini?
Simba nachotaka kuwaeleza, ubaya ubwela utaendelea na utazidi kuendelea milele na milele. Tuseme amen.